Wote wamefast, wameombea taifa, na mnaona Waislamu wakiomba mvua inanyesha siku zote. Waislamu ni watu wazuri, wako na maombi yao inaenda direct, vile yetu wa Kristo pia inaenda direct. Na sisi zote tutashinda shetani. Tutashinda shetani ama hatutashinda? Waislamu wako na haki mahali popote katika hii dunia yetu ya Kenya. Vile rais aliamrisha kwamba kila mmoja wao apatiwe identification. Mimi nasema mkiwa mnaishi hapa Eldoret, mko na haki kuchukulia vitambulisho yenu hapa, passport hapa, maana nyinyi ni wazaliwa hapa, wenyeji hapa. Hakuna haja kwenda kutafuta passport Mandera, sijui wapi. Kenya ni Kenya, Waislamu ni wa Kenya, Wakristo ni wa Kenya. Ile tunahitaji ni umoja wa Kenya. Ndio maana mnaona tunawaambia mjihadhari sana sana na wale wa kabila, wale walisema Waislamu wasipewe identification. Sisi tunawaambia wao, tunawajua kwa majina. Walisema kwamba wakichukua nyadhifa wataanza kwa kufukuza Wakenya Waislamu. Hata hawana adabu, wanasema Waislamu ni oria. Sisi hatuna hiyo jina. Waislamu ni Waislamu. Waislamu awe Mkalenjin Muislamu, Muislamu awe ni Mluhya ni Muislamu, Muislamu ni Muislamu, na wao tunawaenzi kwa chinzi kwa kukaa na sisi.